Wewe mambo imechemka guys. Senior Dave na Jaggy mmejionea maneno na pia mafans mmejionea maneno, lakini sasa huyu mwanamke ametoka wapi? In the beginning I thought that huyu mwanamke amechukuliwa na akina Senior Dave wamemtuma pale kwa pasta kama setup, lakini kumbe ni venye amekuja kutafuta usaidizi wa maombi. Dunia simama nishuke. Dunia simama nishuke. This is beyond investigation. Alafu pasta hata aogopi awa akina Senior Dave. Yani maidi yake imemwambia tu ukweli that hawa ni wafuazi, hawa ni watu wamekuja pia kutafuta usaidizi. Na swali langu ni, na sababu inatendeka hivi kwa wanawake, je, kwa wanaume inatendeka aje? Tuelewe from there, sababu mwanamke anakuliwa yani mbele ya madhabahu, alafu muniambie laana haitajaa Kenya. Yani these ones they are mocking God. Yani anakuliwa na kila pasta anampitia ati ndio shida zake ziweze kusofiwa. Pasta amemwangalia hivi akaona na kweli kuna mahali panafaa kupakwa mafuta, na yeye mwanamke amekubali. Huyo mwanamke anajielewa? Huyu mwanamke ako sober ama ameshapewa ile ndawa ya kukua confused? This is behold investigation. Hii ni kitu sijui inatuonyesha picha gani, lakini chenye kimenimeki ni furahi that huyu msichana ile maswali anauliza huyu pastor ndio ile akina Senior Dave alikuwa anafaa kumuuliza. Ni Senior Dave alikuwa anafaa kumuuliza hii maswali yote tunasikia huyu mwanadada akiuliza huyu pastor. Ati sasa nikileta mtoto, after nimeleta huyu mtoto kutaenda aje? Mimi nitafaidika aje saidi ya huyu mtoto? So ni kafara ama ni nini? Hizo si ni maswali Senior Dave alikuwa anafaa kuuliza. Lakini sasa kumeonekana mwingine wa kwenda kuuliza. So Senior Dave and Jaggy it is to collect data. To collect data. Akarudi akamwambia after pale amemwombea, amemwambia data, na kwa kanisa yetu pia atusaidiangi tu hivi, pia unaweza tuletea watoto. Do they have the answer already? Wameshapata answer kuwa huyu ni pastor mwenye anafanya nini? Mwenye anaitisha watoto waletwe, the bishop. Hata akai bishop. Ati unaweza tafuta watoto wawili watatu ukituletea, hata yule pasta mwenye unaona pale, hiyo ndio kazi yake, ni kutafuta watoto akituletea. Guys. Yani anza imejileta, hata Senior Dave and Jaggy amta struggle. Nyinyi tu mtawatch tu video pale ya bure. Mtawatch video ya bure sababu maswali imeshaulizwa na huyu mwanamke na anza imeshapeanwa na huyu pastor that ni kweli watoto wanaletangwa. So direct mmeshajua Precious ako wapi? Ako kwa hii mikono ya huyu gaidi. Hii kanisa inahitaji sijui Senior Dave muache mumeichoma ama mtafanya nini? Hii kanisa inaitwa aje? Ati tuliambiwa inaitwa aje guys? Sababu yo mambo inafanyika huko nje. Mambo inatendeka, watu wanakipitia. People are passing through a lot in the name of seeking God, in the name of seeking help. Yaani unaenda kwa mtu akakuombea, anaenda kukuongeza mashida. Wanapanga line pale, wakule demu mmoja, wakule mtu mmoja, ati ni upako wa mafuta. Si hata watengeneze karumu, mbona wanakuliana hapo? Senior Dave mpaka Senior Dave hiyo kitu imemfurahisha sana, mpaka anachangia. Na yeye yule pastor anafikiria, oh, wamesema hata kwao wanafanyanga hivi, acha niwaonyeshe kwetu tuko na bidii, tutalifanya mbele yao. Hii kanisa inafaa ichomwe.
Plus huyu pastor anafaa afungwe. Huyu pastor ni kama yule mwingine alikuwa amejitokeza. Alikuwa amejitokeza pale, alikuwa anapaka mwanamke mafuta pale akimdala kama kitu ingine. Mapastors wamekuwa nini? Hizi makanisa sio makanisa. Wewe kama hey, guys, these days it better you pray for yourself. Ujiombee tu. Sababu kama hizi ndizo kanisa, unaenda kwa kanisa, hebu sema uende peke yako, then urudi upatane na watu kama hawa. Uko peke yako, ulikuwa umeenda kwa pastor, tumeambiwa na beshte yako, pastor fulani huwa anaombea watu, anapaka watu mafuta. Then wewe unaenda pale peke yako unakutana na magaidi kama hawa. Pale ile kanisa ikifungwa hata nduru hauwezi piga, utapiga usaidiwe na nani? Yaani wamejifungia pale ndani kufanya vitu kama hizi. Wamejenga hiyo nyumba kubwa hapo hivyo in the name of church kufanya ushetani kama hii. God forbid. God forbid. Jagi na yako pale anasema nyinyi ops, mnaweza jua tuko hapa kufanya nini? Yaani wewe pasta, nikikushika wewe utajua hapa si kwa mamako. I'm trying to figure out how to think. Freddy angekuwa pale, Freddy angekuwa amereact. Yaani Freddy angekuwa amecheka ikaisha. Njagi at least anajaribu kumaintain the seriousness sababu wako kazi. Na Senior Dave nayo ile maneno mnasikia kitoa, unajua sasa anapea yule pastor nguvu ya kuweza kusema vyenye wanafanyanga. Njagi ako pale tu ametulia anajionea video ya free, anasema wewe maliza chenye unafanya tuonane. Mpaka Senior Dave anasema hata yeye atajaribu, ndio asikie at least wako kitu moja. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Watu wangu msiende mkiingia ingia kwa kila kanisa. Yaani pale unaingia wanaume wanakuenjoy, wanakuchangamkia in the name of umeenda kuombewa. In the name of umeenda kuombewa. Lakini pale umeenda kubebeshwa mashinda zingine. Sababu kitu ya kwanza, hawa watu kama wamelala na yeye, watamrushia ile spirit, hata yeye atakuwa anaona kuleta watoto sio kitu kubwa. Hawa watu ni lazima wakue, kuna powers wanatumia ndio mtu aweze kukubaliana na wao kwenda kutafuta wale watoto wakileta. Na nakuwa ninaona huyu pastor ni kama ni Mkorino. Oh my God, oh my goodness. Tuko wapi? Guys, where are we heading to? Watoto wa watu watapotelea tu place kama hii. Watu wameshindwa kufanya kazi, wakaona wafungue makanisa. Kule kwa ile makanisa, hiyo ndio ile biashara yenye wanaenda kuweka. Guys, hii ndio ile unyama inaenda kufanyiwa washirika. In the name of that tunapakanga watu mafuta. In the name of that tunaombeanga watu miujiza inatendeka. Na sababu watu walipenda sana kuombewa, watapatana na haya. You can imagine huyo dem katika hiyo kanisa yote akiwa hivyo peke yake. Hata I think ni venye huyo pastor anaona haya kidogo, sababu hawa wako hapo, anafanyanga mambo, anafanyanga maneno. So huyu anafaa ashikwe, afungwe maisha na hiyo church ichomwe, ichomwe iishe. Watu watajionea, watu watajionea guys. Anyway guys, we continue viewing, continue subscribing. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.